Nyingine Joan Fitness TV, na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Hii ni channel ambayo tunaweka masuala yote yanayohusu mazoezi, chakula na afya kwa jumla, na video mpya ni kila baada ya siku 3. Kwa hiyo hakikisha unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kengele itakayofuatia pembeni ili usikose video mpya. Karibu sana. Kwa kutambua aina ya mwili ulionao, itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kupunguza uzito kwa haraka na utaanza kuona matokeo ndani ya siku 7. I swear this will happen. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii ili uweze kutambua upo katika aina ipi ya mwili. Sifa, nitaeleza sifa za kila aina ya mwili. Nitazungumzia makundi mawili yaliyosalia ambayo ni mesomorphy na endomorphy, kwa sababu katika video iliyopita tulikwisha kuangalia ectomorphy. Hii tulizungumzia hasa kwa watu wembamba, jinsi gani wanaweza kuongezeka uzito, vyakula gani wanapaswa kula na mazoezi gani wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo kama ni mwembamba na upo katika video hiyo unaangalia, hakikisha unarudi nyuma kwanza ukaangalia video iliyopita, nitaweka link pia. So leo nitazungumzia mesomorphy na endomorphy. Katika makundi haya mawili tutaangalia sifa za kila aina ya mwili ili uweze kujua upo katika aina ipi ya mwili. Pia nitaeleza ni vyakula gani unapaswa kula ili uweze kufikia malengo yako, na nitaeleza mazoezi gani unatakiwa uyafanye kulingana na aina ya mwili wako. Unatakiwa kufanya mazoezi kwa muda gani, unatakiwa upumzike kwa muda gani kati ya seti moja na nyingine. Haya yote nitaeleza katika kila aina ya mwili. Kwa hiyo kuwa makini, usichanganye aina ya mwili wako na mwingine, kwa sababu kuna wengine wanaweza kukuta katikati ya mwili mmoja na mwili mwingine, sifa zinaingiliana. Usijali kama utakuwa hivyo, pia utaacha comment yako hapo chini, nitakwambia nini unatakiwa kufanya. Ukiwa na swali lolote, hakikisha unaniuliza sehemu ya comment, nitapitia na nitalijibu vizuri kabisa, au kama nitahitaji kutengenezea video pia nitatengeneza video. Guys, nawapenda sana na nipo kwa ajili yenu. I love helping people. Kwa hiyo usione shaka, usisite kuniuliza guys, I respond to your questions. Ukipenda hii video usisahau kulike. Hii itanisaidia mimi kujua ni video za aina gani mnahitaji zaidi nitengeneze.
Aina nyingine ni mesomorph. Hawa waga wanachukuliwa kama good genes. Structure ya mifupa yao ni size ya kati, sio mikubwa sana wala sio midogo sana. Na hawa watu wakiwa active, mwili wao una kiwango kizuri sana cha misuli. Pia metabolism yao ni kubwa, japokuwa sio kubwa sana kama kundi la kwanza ambalo tumekwisha kuliangalia, ectomorph. Na pia ni rahisi sana wao kumaintain uzito walionao. Wakiamua kupungua, wanapungua. Wakitaka kuongezeka uzito, wanaongezeka tu kiurahisi jinsi watakavyo yani. Ndio maana wanachukuliwa kama good genes. Ni rahisi kuongezeka misuli, ni rahisi kuongezeka pia mafuta, ni rahisi kupungua. Kwa hiyo hivi vyote vipo kwa hawa mesomorph.
Watu wenye aina hii ya mwili lengo lao hasa huwa ni kumaintain uzito au kupunguza mafuta yaliyozidi mwilini na kuongeza misuli mizuri. Vyakula wanavyotakiwa kula ni kubalance kati ya protini, wanga na mafuta. Wanatakiwa wale 40% ya wanga, 40% protini na 20% ya mafuta. Lengo ni kubalance nishati lishe wanazokula. Mazoezi yanayohitajika kufanya, wahajali zaidi kufanya mazoezi ya cardio na strength training, na mazoezi yao yanatakiwa yawe compound movement na isolation. Yani hawa watajumuisha compound na isolation. Isolation ni kwamba zoezi linalolenga sehemu moja ya msuli, yani linalenga msuli wa aina fulani. Kwa mfano glute bridges ni mazoezi yanayolenga zaidi misuli ya makalio, hip thrust, leg extension, calf raises, curls na mengineyo. Uzito unaotakiwa kunyanyua ni wa kawaida hadi ule ambao wanashindwa kunyanyua kabisa. Wanatakiwa wafanye zoezi kati ya seti moja na nyingine, wapumzike sekunde 30 hadi 90 na wafanye mazoezi siku 3 hadi 4 kwa wiki, ikiwa ni mazoezi ya cardio na strength kwa pamoja, na muda wa mazoezi kwao ni dakika 45 hadi 60 zinatosha.
Endomorph. Watu hawa wana structure kubwa ya mifupa, yani huonekana wapana, Wana kiwango kikubwa cha misuli na mafuta mengi pia. Metabolism yao ni ndogo, wanaongezeka uzito haraka endapo hawatakuwa active. Wakiwa active au wakifanya mazoezi mengi, wana uwezo wa kupata misuli mingi kwa haraka. Aina hii, I mean endomorph, lengo la hasa huwa ni kupunguza uzito. Wanahitajika kula vyakula vyenye wanga kidogo, protini nyingi na mafuta kiasi. Wafikirie kula kuanzia asilimia 25 hadi 30 za wanga, 40 hadi 45 za protini, 25 hadi 30 za mafuta mazuri. Hapa watu wengi huwa wanaogopa sana kula vyakula vyenye mafuta wakizani kwamba mafuta yanaongeza uzito. Hapana, mafuta mazuri yana uwezo wa kupunguza mafuta mabaya yaliyozidi mwilini. Kama unahitaji kupunguza uzito na upo katika hili grupu la endomorph, fikiria kula asilimia 25 hadi 30 za vyakula vyenye mafuta mazuri. Kama ufahamu aina za vyakula vyenye mafuta mazuri, acha comment yako hapo chini. Mazoezi ambayo yanawafaa zaidi hawa watu ili waweze kufikia malengo yao kwa urahisi ni compound movement, yani mazoezi ambayo yanahusisha msuli mmoja kwa wakati mmoja, yani wanahusisha msuli zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Mfano bench press, unapokuwa unafanya bench press unahusisha misuli ya kifua, unahusisha misuli ya shoulders, unahusisha misuli ya triceps. Kwa hapo umetumia misuli zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Hizo ndo compound movement. Na pia wakiwa wanafanya zoezi moja, yani wakiwa wanafanya zoezi moja hadi lingine, pawe na muda mfupi sana wa kupumzika ili waweze kuunguza mafuta mengi zaidi. Na wakifanya superset inakuwa nzuri zaidi, na maana unaunganisha, unabadilisha mazoezi, yani unafanya kama kualternate. Kama hapo umefanya squat, hapo unafanya lunges, yani unaunganisha zoezi zaidi ya moja kwa wakati mmoja, inakuwa rahisi kwao kuunguza mafuta mengi zaidi. Pia wazingatie zaidi kufanya mazoezi ya high interval intensity training ambayo mengi yapo hapa kwenye channel yangu. Wafanye mazoezi ya cardio kwa wingi, na pia katikati ya zoezi moja na lingine, I mean katikati ya seti moja na nyingine wapumzike kuanzia sekunde 30 hadi sekunde 60. Ina maana hapa wasipumzike muda mrefu ili waweze kupunguza mafuta mengi zaidi. Kwa wiki wafikirie kufanya mazoezi ya strength training siku 2 hadi 3 kwa wiki, na mazoezi ya cardio siku 4 hadi 5. Kwa hapo utaona kama mazoezi ya cardio ni mengi. Hii ni kwa sababu kuwawezesha wao kuweza kupunguza mafuta mengi mwilini. Na hili kundi wanaweza wakafanya mazoezi kwa session moja dakika 45 hadi dakika 60. Hiyo itawapa matokeo mazuri pia. Okay guys, kwa leo sina la ziada, lakini kama umetambua upo katika kundi gani, nadhani itakuwa ni rahisi kwako wewe kujua unakula vyakula gani na unafanya mazoezi gani. Lakini kama itakuia vigumu, usijali, Joan Fitness tupo kwa ajili yako. Tunatengeneza program kulingana na uzito pamoja na urefu wako, pia tunaangalia aina ya mwili wako, tunakutengenezea program ambayo itakupatia matokeo mazuri kwa gharama nafuu kabisa. Ili uweze kujiunga na program zetu, unatutumia urefu pamoja na uzito ulionao. Kisha unalipia program kupitia nambari za simu 0683 836293. Then baada ya lisali moja, ndani ya lisali moja tunakuwa tumesha kuandalia program yako, tunakutumia na tutakupa full support coaching ambayo itakuwa ni online mpaka pale utakapofikia malengo yako. Okay guys, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa sababu hapa tunaweka video zinazohusiana na mazoezi, chakula na afya kwa ujumla kila baada ya siku 3. Na utakapo subscribe hakikisha unabofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Bye bye, tuonane video ijayo.